Wanasemaje, mambo vipi?
Bana, safi kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hatimaye ushindi wa bao 1-0 ugenini, mchezo wa kwanza hatua ya makundi. Tueleze ulikuwa sehemu ya safari, mechi ilivyokuwa, maandalizi kiujumla mpaka tunaenda kupata huo ushindi, na mara baada ya kutoka hapo utuambie sasa nini kinafuata.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekwenda salama na kurudi salama. Haikuwa safari nyepesi hata kidogo. Ukisikia Botswana unaweza ukafikiri ni karibu, wote huku ni ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, kwa unaweza kaona ni karibu, lakini taratibu zake za kiusafiri ni ngumu kidogo. Ni ndege tatu kwenda tatu kurudi tatu, uweze tu kuona ni kwa namna gani mzunguko wake ni mgumu. Kwa hiyo mkienda salama mkarudi salama ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pa kumshukuru pakubwa zaidi Mwenyezi Mungu ni kutujalia kupata ushindi katika mchezo wa jana dhidi ya Gaborone United. Tulikwenda Gaborone, tulikwenda Botswana kwa ajili ya kutafuta ushindi na Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata ushindi. Tunamshukuru na tunawapongeza pakubwa wachezaji wetu kwa vita kubwa ambayo wamepambana. Haikuwa nyepesi hata kidogo. Tulicheza na mpinzani very strong. Tulicheza na mpinzani ambaye ana timu nzuri kwa wakati huu, na ndio maana akatupa wakati mgumu kweli kweli, lakini pongezi na shukran kwa wachezaji wetu na benchi la ufundi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuisaidia Simba Sports Club kupata ushindi. Baada ya ushindi wetu wa jana dhidi ya GU, maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli kwamba hatujacheza vizuri na vitu kama hivyo. Kwanza, principle ya mpira, walioanzisha mpira msingi wake ilikuwa timu ishinde mechi. Hiyo ndio msingi halisi wa mpira wa miguu. Mengine zinabaki ni decorations, ni mbwembwe tu. Kwa sisi tumepata kile kitu halisi cha kwenye mpira wa miguu ambacho ni kupata ushindi. Haina maana kama utacheza vizuri alafu usipate ushindi, lakini ina maana kubwa kama utashinda bila kucheza vizuri na kila kitu kikawa kimekaa sawa sawa. Lakini kinachoonekana ni kwamba watu wengi walikuwa na matokeo yao mfukoni. Watu wengi walikuwa wameshaicheza mechi kwenye makaratasi na kwenye taswira zao, na watu wengi walikuwa wameshaiunderrate timu ya Gaborone United, na ndio maana kila mtu akawa surprised na matokeo ambayo Simba Sports Club tumeipata. Lakini wengi wanaiangalia Gaborone, hawaioni kwenye timu tishio Afrika, hawaioni popote kwenye renki za CAF, na ndio maana waliamini ya kwamba Simba Sports Club angeenda kufanya mauaji ya halaiki pale Botswana, lakini kiuhalisia ni kwamba ni timu changa kwenye michuano ya kimataifa, lakini msimu huu ni timu bora kweli kweli ukilinganisha pamoja na msimu uliopita, kwa maana ya usajili walioifanya, investment waliofanya na ubora waliokuwa nao kuanzia kwenye technical bench, na ndio maana imekuwa surprised kwa watu wengi kwa ubora ambao waliouonesha timu ya Gaborone United, na ndio maana unaona kila mtu analalamika kwa sababu hakuna ambaye alifanya utafiti wa kutosha. Hapa nazungumzia waandishi na wachambuzi na mashabiki, hakuna ambaye alifanya utafiti wa kutosha kujua ni mpinzani wa aina gani Simba tunakwenda kucheza naye. Kila mmoja alikuwa na majibu yake ya kwamba kwa kuwa ni hatua ya awali na Simba ni timu kubwa na hii ni Gaborone United, basi Simba anakwenda kutawala huu mchezo. Walioyaona pale wengi amewashangaza na kuanza kuitupia mawe Simba Sports Club ya kwamba haijafanya vizuri. Sisi kwenye tathmini yetu ya kiuongozi na kitaalamu, Simba tumefanya vizuri sana katika mchezo ule kulingana na aina ya mpinzani ambaye tumekutana naye. Tunamheshimu, ametupa mechi bora sana na tumejipima vizuri kweli kweli. Sisi tunachokiangalia kwamba Simba imepata ushindi ndio jambo la msingi, na ushindi ambao tumeupata unatupa matumaini hai kuelekea katika round inayofuata. Lakini mchezo ambao GU ameuonesha dakika 90 za jana unatupa a homework kubwa ya kufanya maandalizi mengine makubwa kuelekea katika mechi ya marudiano. Kwa mimi niwaambie wana Simba, tunapaswa kushukuru sana kwa ushindi ambao tumeupata na kuwaunga mkono vijana wetu.
Haikuwa rahisi hata kidogo, lakini wamepigana vita kubwa na hatimaye kufanikiwa kupata ushindi. Hii ni mechi ya kwanza ya msimu. Hautegemei kuona kila kitu cha kwenye timu kinakuwa kizuri, yaani utegemea kwamba wachezaji wameshaelewana, wapo kwenye kiwango kizuri, fitness imekamilika, ni ngumu kweli kweli, kwa sababu kuna wengine ndio wanacheza kwa mara ya kwanza, kuna mabadiliko mengi kwenye timu. Kwa hiyo kitu muhimu unachokiangalia ni wewe kwenda kupata ushindi. Mambo haya mengine sasa, hizi decorations zinakwenda taratibu, kadri mnavyocheza, kuelewana, kuzoeana, ndo mnakuja kutengeneza timu iliyokuwa imara ambayo mna uwezo wa kucheza vizuri, mna uwezo wa kumtawala mpinzani na kupata ushindi. Lakini kwa sasa focus inakuwa ni moja tu, kupata ushindi, na tumepata ushindi. Simba tunajivunia pakubwa, tunaangalia mechi ya marudiano.
Vipi swala la kocha mkuu, kwa sababu tulipo nyumbani huku taarifa kwenye mitandao, kwenye vijiwe vya soka zimekuwa nyingi tofauti tofauti. Wewe ni sehemu rasmi ya kutueleza status ya head coach au technical bench kiujumla.
Yaani kweli kuna maneno mengi kuhusiana na kocha mkuu Fadlu Davids pamoja na benchi lake lote la ufundi. Na mimi niwaambie wanasimba, kwanza hawatakiwi kupanic. Pili, hawatakiwi kuwa na hofu wala wasiwasi. Tatu, hawatakiwi kuwa na aina yeyote ya mchecheto. Niwaambie wanasimba ya kwamba wanapaswa kutulia, wanapaswa kuwa wavumilivu na wanapaswa kutulia kusubiri taarifa rasmi ya klabu ya Simba. Wala hawana haja ya kuanza kuhangaika, ya kumsoma yule, kumsikiliza yule. Wakae watulie, wasikilize viongozi wa Simba wanakuja na taarifa gani rasmi kuhusiana na mustakabali wa benchi letu la ufundi la Simba Sports Club. Na mimi niwahakikishie wana Simba, hakuna kitakachoharibika hata kimoja, chochote kitakachotokea kwenye benchi letu la ufundi. Na jambo la msingi ni kwamba muda ukifika, taarifa rasmi kuhusiana na mustakabali wa benchi letu la ufundi tutakwenda kuambia. Kwa sasa tukae, tutulie, tuiunge mkono Simba yetu, tuiangalie mechi yetu inayofuata ya ligi kuu ya NBC, wakati huo tukisubiri taarifa rasmi. Sisi ni timu kubwa, Simba Sports Club, tunafahamu na tunajua namna ya kudili na situation ya aina yoyote ile, iwe situation ya ghafla, iwe imepangwa, iwe situation ya kwa namna yoyote ile, tunajua namna ya kudili nayo bila kuiathiri timu yetu. Kwa hiyo wala wasiwe na wasiwasi wana Simba, waendelee kufurahia kula mema ya Simba Sports Club wakisubiri taarifa rasmi kutoka kwenye vyanzo rasmi vya Simba Sports Club.
Ratiba inaonyesha mchezo unaofuata ni wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Fountain Gate. Kuna barua inaonekana kwenye mitandao ya kijamii, Fountain ameandikia bodi ya ligi kuomba mchezo kama si ughairishwe basi usogezwe mbele kwa hiyo tarehe. Lakini pia kuna taarifa ya kutoka TPLB kama sijakosea inaonyesha uwanja wetu wa nyumbani sasa ni Benjamin Mkapa. Tuzungumzie mechi hiyo, lakini pia tuzungumzie maandalizi ya mchezo wa marudiano dhidi ya Gaborone United.
Ya kwanza tunayo taarifa njema sana ya kuwajulisha wanasimba ya kwamba uwanja wetu wa nyumbani katika mechi zetu za ligi kuu ya NBC msimu wa 2025-26 utakuwa ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukarabati uwanja Benjamin Mkapa na kufanya kuendelea kuwa bora, kuendelea kuwa mzuri kiasi ya kwamba sisi tukaweza kutumia uwanja huo. Kama unakumbuka, uwanja umefungiwa kwa muda mrefu kwa sababu ya matengenezo ya CHAN na matengenezo yamekamilika. Sasa tunaruhusiwa kwenda kutumia ule uwanja kama uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hilo tupende kuwapongeza sana serikali. Na kwa mantiki hiyo basi Mnyama Simba Sports Club anarejea tena katika uwanja Benjamin Mkapa, ukiwa ni uwanja wetu wa nyumbani katika mechi za ligi kuu ya NBC. Na karata yetu ya kwanza tunaianza Alhamisi hii tarehe 25 dhidi ya Fountain Gate. Nichukue nafasi hii kuwaalika wana Simba katika uwanja Benjamin Mkapa. Tungependa kuona tunaanza mechi ya kwanza na idadi kubwa ya mashabiki. Tunaanza ufunguzi wa mechi ya kwanza ya ligi kuu na mashabiki wengi kweli kweli, waje waisapoti Simba yao. Kwa hiyo kila shabiki wa Simba ambaye ananisikiliza hivi sasa, tuanze kuhamasishana kwenye matawi yetu, kwenye magrupu yetu, kwenye vikundi, kwenye vijiwe vyetu. Alhamisi tunataka tuvunje rekodi ya kuingiza mashabiki wengi zaidi katika mechi yetu ya kwanza ya ufunguzi wa pazia la ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa muda mrefu tumekuwa tukitumia uwanja wa KMC, na nichukue nafasi hii kuwashukuru manispaa ya Kinondoni kwa msimu mzima uliopita kutukaribisha katika uwanja wao wa KMC. Tumeutumia vema kabisa, hakukuwa na changamoto ya aina yoyote, tumeenjoy, tumepata matokeo mazuri kweli kweli katika uwanja ule. Msimu uliopita katika mechi 15 za nyumbani tumeshinda mechi 13, mbili pekee ndo tumepata sare kama sijakosea, eh? Dhidi ya moja tu dhidi ya Coastal Union, yes. Sare na Azam tuliipatia uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo katika mechi 15 tulishinda mechi 13, sare tukapata moja. Ni matokeo mazuri mno katika uwanja wetu wa nyumbani msimu uliopita pale uwanja wa KMC. Lakini sasa tumehama, tunahamia Benjamin Mkapa. Wanasimba, mechi ya Alhamisi tuje twende kwa wingi, twende tukaishangilie Simba yetu. Na timu yetu inahitaji nguvu ya mashabiki. Msimu huu tumedhamiria kufanya vizuri, lakini vizuri ambako tunategemea kufanya hakutegemei nguvu ya viongozi pekee, nategemea nguvu ya mashabiki wetu. Tushikamane, tuwe kitu kimoja. Tarehe 25 twende tukaisupport Simba yetu.
Mechi ya marudiano dhidi ya Gaborone.
Ya mechi ya marudiano dhidi ya Gaborone United tarehe 28 itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taarifa ya awali tuliyopewa na CAF ni kwamba tumeadhibiwa ya kwamba haturuhusiwi kuingiza mashabiki kwa sababu ya matukio yasiyo ya kimichezo yaliyotokea katika mechi ya robo fainali dhidi ya Al Masry pale pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taarifa hiyo tunayo, na kufika kesho Jumatatu insha Allah tutatoa taarifa rasmi juu ya status ya adhabu hiyo na kitu gani tunapaswa kufanya kama wanasimba kuelekea tarehe 28. Lakini langu moja muhimu, wanasimba, tujitahidi kudhibiti kama ni furaha, kama ni hisia, kama ni hasira, tuzidhibiti kwa sababu zinaathiri klabu moja kwa moja. Hii ni mara ya pili ndani ya mwaka mmoja tunapata adhabu ya namna hiyo. Haipendezi kwa klabu yenye mashabiki bora wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ulinzi unaanza na sisi wenyewe majukwani. Anayefanya vurugu anatokea kwenye jukwaa, anayefanya chochote anatokea kwenye jukwaa. Kwa hiyo tuanze sisi mashabiki kumdhibiti yule mtu ili asiiathiri klabu yetu ya Simba. Imagine mechi nzuri, mechi yenye mvuto ya Gaborone United tunaiangalia kwenye TV, inaumiza kiasi gani? Kwa mimi ni waombe mashabiki wa Simba tujitahidi kweli kweli kuishi kwenye ile misingi yetu ya ustaarabu na ungwana.
Sawa semaji, nashukuru sana.
Asante sana.